Humu nchini. Tusikilize taarifa hiyo.
The cost of fertilizer of Kenya shilling 7,000 should match the price of Kenya shilling 7,000. There is a deliberate move to continue killing the maize farming in this country, as was seen in the previous regime, where even the sugar sector and other farming sectors were killed. It seems that the cartels are now back into business. In this time around, they appear more aggressive, more ruthless. We don't need to rush until we propose policies, rules and regulations to govern the use and importation of GMOs into the country, including but not limited to agricultural products. As Parliament, we are ready to the issue of GMO in the country with necessary consultation with including stakeholders but not limited to members of Parliament. In conclusion, the committees of Agriculture, Trade and Industry and Cooperatives in Parliament should immediately summon the CS of Trade, Honorable Moses Kuria, and CS Agriculture, Honorable Mithika Linturi, on the matter. Furthermore, the ministry should cease the issuance of Gazette notice to allow importation of 10 million duty-free bags or any other amount of maize into the country. We also demand the government to open National Cereals and Produce Board and strategic grain reserves and mop up the entire maize harvest of this year before allowing importation of any amount of maize. Finally, we call upon the government to freeze the importation of maize into the clear deficit on how many bags to import into the country. So allow me to allow Didmus Barasa.
Wakulima wa mahindi kwamba tuko na akili ya kutosha ya kuhakikisha kwamba hakuna mahindi gushi ambayo yataletwa katika nchi ya Kenya na serikali, na tuweze kumuuliza waziri wetu wa biashara Mheshimiwa Moses Kuria asikuwe na hasira sana na Wakenya. Tuna mahindi ya kutosha katika mashamba, katika store za wakulima wengi zaidi, na sheria inasema ya kwamba kwanza serikali ichukue yale mahindi yote, inunue yale mahindi yote, iweke katika strategic grain reserve. Kama haitoshi, ndio watafute kununua mahindi nyingine. Hiyo mahindi kama ni ya kununuliwa ili kuongezewa, lazima ikuwe mahindi ambayo ni mahindi ya sawasawa kutoka Uganda, kutoka Tanzania, si lazima ikuwe GMO. Jambo langu la mwisho ambalo ni la muhimu sana ni kwamba tulizunguka tukitafuta tukisema ya guaranteed minimum returns, na vile